Kidedea. Iwapo itashindikana, basi uchaguzi huo utaahirishwa hadi mwezi Julai tena kujulikana vipi mambo yataafikiwa katika kumchagua yule ambayo. Lakini kumbuka ametudokezea kwamba kuna yale ambayo alitutayarishia kabla ya kufanya naye maongezi ya moja kwa moja kutoka Addis Ababa, Ethiopia. Kwa hiyo tupate yale yaliyotuandalia Kioria mapema siku hii ya leo.
Siku ya Ijumaa, shajara ya Rais William Ruto ilikuwa imejaa. Rais Ruto ambaye yuko nchini humo kuhudhuria makala ya 38 ya kongamano la muungano wa Afrika alifanya mazungumzo na viongozi mbalimbali kabla ya uchaguzi wa siku ya Jumamosi. Katika mikutano, Rais Ruto alikariri haja ya kutafuta mbinu za kushughulikia changamoto zinazokabili bara hili.
Africa will no longer accept to be misjudged by scales that overlook our reality. The winds of change are blowing, and our march forward is as unstoppable as it is relentless.
Rais Ruto alikutana na marais watano akiwarai kumuunga mkono mwaniaji wa Kenya kwa wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya muungano huu Raila Odinga. Miongoni mwa marais ambao walikutana nao ni pamoja na rais wa Senegal Diomaye Faye, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara na rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune. Raila Odinga pia alikuwa kwenye mkutano mwingine akikutana na viongozi wengine akiwarai kumuunga mkono. Baadaye Odinga alikaribishwa kwenye chakula cha mchana na ujumbe wa wabunge kutoka humu nchini pamoja na magavana wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga na kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot. Haya yanajiri huku Kenya ikionyesha matumaini ya kushinda wadhifa huo. Katibu katika wizara ya mashauri ya kigeni Korir Sing'oei, ambaye pia ndio mwenyekiti wa bodi inayoshughulikia kampeni za Raila Odinga, alipuuza tetesi za bodi ya Jumuiya ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika kuhusu hasimu wa Raila kwenye kinyang'anyiro hicho Richard Randriamandrato kutoka kisiwa cha Madagascar, akisema ni haki yake.
It is not a letter that endorses the Madagascan candidate. In the end, the letter merely asks, out of courtesy, it asks the region, as is expected, to support their candidate. To our minds, we think that this letter is sort of an afterthought. We think that it is mere courtesy to show a bit the minimalist solidarity extended to a member of their region.
John Jacob Kuria, Darubini.